Okay, za saizi wadau wangu, karibuni tena katika channel yangu, na leo tutaendelea na series yetu. Nakumbuka mara mwisho tuishia mara mwisho tulielezea kuhusu language ambazo zinatumika na pia tukaja okay, language zinazotumika na pia tukasema application inayotumika katika kufanyia kutengeneza hizo website, kuandika hizo code inaitwa Notepad kama unavyoona hapa. Kwa hiyo nikasema pia kuna application nyingine ambao watu wenye mbwembwe wanaweza wakatumia, ama mimi mwenyewe mmoja wapo katika watu wenye mbwembwe. Okay, mi application ninayotumia inaitwa Sublime Text, hii hapa chini Sublime Text. Ndio hii hapa. Sio okay. Hii hapa ndio mimi naitumia. Hii uzuri wake ni kwamba kwa mfano kwanza na muonekano mzuri kama hivyo unavyoona, muonekano wake ni mweusi, kwa hiyo haumizi macho. Kwa hiyo hata ukikaa una type mwaka mzima, usiku mzima, haina shida, haisumbui macho. Kingine hii hapa, kwa mfano unaandika code, kwa mfano umeandika jina labda Simon, ukija tena ukataka kuirudia katika code, lakini si ndio? Hapa naandika tu katika code, ukitaka kuirudia yenye itakupa option, yani hautahitaji kuiandika jina tena na tena, itakupa option, utai click then utakuwa itakuletea moja kwa moja kuliko kurudia code mara kwa mara. Okay. Kwa hiyo hii ndio mimi ninayotumia na ni nzuri pia. Kwa hiyo tufanye kama tunaanza. Kwa hiyo wanangu, hapa kitu cha kwanza, website ina consist na pages nyingi. Naposema pages, najua kwa sasa mnaweza msinielewe, ila chukulia kama kitabu. Kitabu kina page zaidi ya moja, si ndio? Kuna page ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya mwisho, si ndio? Kwa website ipo hivyo hivyo, kuna page nyingi nyingi. Kila link ambayo utafungua ndani ya website hiyo hiyo ni page tofauti. Okay? Kwa mfano ume play video, umebadilisha na play video nyingine, ile inavyofunguka ile ni page tofauti. Okay? Kwa hiyo okay, kwa hiyo iko nitaka mjue. Kwa hiyo kwa kuwa kutakuwa na page nyingi, tunaweza tukatengeneza folder. Kwa sasa mnaweza msinielewe vizuri, ila tunaweza tukatengeneza folder ambalo hilo folder ndani yake tunaweza tukaziweka hizo nani zote, hizo pages zote. Umeona, maanake zote zinahitaji ziwe katika pages moja, katika nani folder moja. Na hilo folder pia, kwa mfano kuna picha au video yoyote unataka kuinclude katika website yako, itabidi iwepo ndani ya hilo folder. Okay, kwa hilo folder yetu kwa sisi tuandike labda web design. Okay, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa tukija hapa tukifungua, tu save file letu kule kwenye ile folder, njoo hapa tu kwenye file, na haijalishi unatumia nini kwa sasa hivi. Mimi natumia hii Sublime Text, ila kama unatumia Notepad vile vile njoo kuna juu hapa kama mimi nilipo, bonyeza itakuletea, njoo save. Okay, ikiwa kwenye Sublime Text, ikiwa kwenye Notepad, ikiwa kwenye nani application yote nyingine ni hivi hivi, Notepad plus plus, sijui nini, vipo nyingi sana. Okay, kwa hiyo hapo ingia, mimi file langu nimeweka kwenye desktop, ingia pale, na pia nimesave web design. Kwa hiyo hili hapa web design, kwa fungua kwa size unaliona lipo empty. Kwa hiyo kitu cha kunoti ni kwamba page ya kwanza ya website lazima uandike jina liitwalo index. Umeona? Kwa hiyo utaandika index, afu utaandika dot, utaandika HTML. Okay, hii HTML hii ni extension ya website. Okay, website zote zina extension ya HTML unless umetumia language nyingine kama nilivyotajia kule katika zile language, unless umetumia language nyingine hujatumia language ya HTML. Kwa mfano ukitumia PHP hapo utaandika .php. Okay, ila kwa sisi tutaandika .html. Okay, haya, na pia hakikisha inaandikwa index hii page ya kwanza, then just save humo kwenye hilo ni letu. Kwa ukija huku kwenye folder letu ya web design, ukiingia humo utakuta kuna file moja ipo ambayo imeandikwa index, na pia utaiona ni tofauti na mafaili yako mengine yote ambayo umetengenezea folder. Hii ni tofauti, na ukiwekea hivi umeona body inaandika HTML file size 0 byte, ila ni HTML file, okay. Kwa hiyo achana nayo kwa saizi, ila utalikuta folder kama folder nani, utakuta nini file kama hilo ndani ya folder. Okay, kwa hiyo fungua text editor yako kama unatumia Notepad, kama unatumia Sublime Text ama mimi fungua, then tuanze uchawi wetu. Sasa katika kutengeneza website, hizi ni code, tunajua wote hizo kwamba ni code. Kwa hiyo kuna sheria zake ambazo zinazingatiwa, na katika website ili uandike code lazima kuwe kuna mabano unayafungua na kuna mabano unayafunga, si ndio? Na pia na hiyo lazima ufanye kila unavyoweka code, unless usipofanya hivyo code yako haitotambulika kama ni code katika website yako, kwa itakuwa ni error. Okay, sorry kama nimekosea kupronounce hapo. Okay, itakuwa ni kosa. Kwa hiyo mabano yetu, mabano ambayo sisi tunatumia huku ni ili hapa na ili hapa, umeona. Kwa hiyo kitu kingine kabla hatujaanza kufanya chochote, website ina pati mbili, umeona, ina pati mbili. Pati ya kwanza ambayo inakuwaga ni kichwa, umeona, kichwa, kwa hiyo utaika inaitwa head, umeona. Pati ya pili ni mwili, inaitwa body, si ndio? Kwa hiyo website ina hizi pati mbili, umeona. Kwa na hii part ya head inakuwaga ina consist na vitu ambavyo vipo kwenye website yako ila havionekani, yani mtumiaji akiingia kwenye website yako hataviona, umeona. Ila hii ya chini body, hii ina consist na vitu ambavyo vinaonekana, maandishi, picha, video, vyote ambavyo umeviweka pale ndio vinaonekana hapo. Okay, haya, kwa hiyo hiko ni kitu ambacho inabidi unahitaji kujua. Haya, tuanze. Kwa kama tulivyosema, hii ni HTML language, kwa hiyo utabidi ufungue mabano ya HTML. Sasa ndio maana nikakwambia hii text editor yangu ni nzuri kwa sababu kama mimi nimewahi kufungua HTML tags, kwa hiyo inaniletea hapa. Nikifungua hapa itaniletea kama nini, kama ya, kwa kuwa nishawahi kufungua itaniletea nini, sijui niseme, itaniletea kama unavyoona hapo, kwa sababu nishawahi kuzifungua, ila ili nisiwachanganye, achana nayo. Fungua tu hivi kawaida, kuandika HTML M L then funga. Kitoka hapo, haya, nimekwambia kila code itabidi uifungulie na uifungie mabano. Kwa hiyo hii HTML language yetu tumeifungua hapo. Ili kuifunga utakuja utaweka hivi vile vile, utaweka alama ya mkato huu, afu utaandika HTML tena, afu utaweka na hii. Na maana gani? Hapa tumefungua, hapa tumefunga. Umeona? Yaani kitu ambacho kinaonyesha kwamba code ni ngumu ni kwa sababu haya maandishi yake ni hapo constant, hapo fixed, kwamba hayabadiliki. Lazima uandike hivi HTML ni kufunga na HTML tag hapa kufungua. Okay? Kwa hiyo ukitaka kufungua HTML tag lazima uandike hii hapa, ukitaka kufunga na lazima uandike hii hapa. Na kwa kuwa sisi language tunayotumia ni HTML, code zetu zingine zote zitakuwa katikati. Katikati. Nimeweka space hapo kuonyesha kwamba hii ni box kubwa, ndani itakuwa na vitu, si ndio? Kwa hiyo tumefungua HTML hapo, tumekuja kufunga hapa chini. Okay. Haya, na kama tulivyosema jamani, website ina sehemu mbili, kuna kichwa, I mean kuna kichwa na mwili. Kwa hiyo utafungua tag nyingine ya kichwa head, si ndio? Utaifunga, utakuja utaifunga tag head, umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Hii tag nyingine ya kichwa, tumefungua kichwa, tumekifunga kichwa. Usisahau code yoyote utaifungua, tag yoyote utafungua, lazima uifungue, lazima uifunge. Okay? Na kama kuna kitu chochote unataka uifanye ndani ya hiyo tag kinafanyika hapa katikati. Hapa kwa mfano mimi nataka niandike jina langu hapa Simon, nitaiandika katikati ya hii tag ya kufungua na tag ya kufunga. Na sio lazima kama ni kitu kifupi, sio lazima hii ya kufunga iwe chini hapa, unaweza ukaiweka hata Nifanye hivi. Yeah, unaweza ukaikata hivi, hata hivi ni sawa, kwamba umefungua hapa kichwa kuja kukifungia hapa. Ndani ya kichwa kuna nini? Kuna Simon. Okay, kwa hiyo nipo sawa, ila kama una maandishi mengi then unaweza ukaweka hapa ili katikati hapo ndio uweze kufanya kazi yako. Okay. Haya, tumesema kuna kichwa, pia tumesema kuna mwili. Mwili unaitwaje? Body. Okay. Kwa hiyo utafungua body, utakuja utafunga body. Sasa jamani, kama tulivyosema, katika kichwa kuna ubongo tu peke yake, si ndio? Kuna ubongo na vitu vichache, macho sijui nini, achana. Ila katika mwili huku chini ndo kila kitu kilipo, mikono, miguu, tumbo, kila kitu, matako yapo huku chini kwenye mwili. Sorry kwa language. Okay. Kwa na maana gani kusema hivyo? Kwa hiyo kodi zote, vitu vyote ambavyo utataka vionekane katika website vyako, kwa katika website yako au website zako, lazima uwe umeziandika hapa katikati kwenye body, vyote vya kuonekana. Okay. Vitu visivyoonekana vitaandikwa hapa. Okay. Haya, na kingine, kwa hiyo tushakumbuka, tushaelewa iko kuna mwili, umefungua tag ya mwili hapa, kufungua na kufunga, na hapa kwenye mwili ndio vitu vyote vinapofanyika, na tunakumbuka huko. Kwa hiyo ngoja tufanye review ya faster. Tumeanza, tumefungua HTML tag, tumefunga HTML tag, si ndio? Umefungua kichwa kwa website na kichwa, umefungua, umefunga kichwa cha website, umefungua mwili wa website, umefunga mwili wa website. Ndio kitu tulichofanya mpaka sasa, hamna kitu kingine chochote cha ajabu. Okay. Baada hapo tuanze sasa na tufanye chochote. Kwa hiyo kwenye HTML tag ndo kuna kichwa na mwili, ila ndani ya mwili, ndani ya kichwa cha website kuna kitu kinaitwa title. Hiyo ndio inakaa humo. Na kingine kitu cha kunoti ni kwamba hiyo title haionekani user akiingia. Hiyo ni title tu ambayo ni ya website yako, ila mimi niki visit website yako sitoiona hiyo title kwa sababu ni kitu ambacho kipo kwenye head, kwa hiyo sitokiona. Okay. Kwa hiyo title yangu mimi nitaandika jina labda Simon, au tuseme my website, jina lolote utakalo. Okay. Na umeona, so kama nilivyowaambia, so lazima kwamba ukifungua hapa title uje kuifungia hapa chini hivi, hapana, so lazima hiyo, unaweza tu ukaifungua hapa ukaja kuifungia hapa, ila vitu vinavyoandikwa katikati ya hiyo title vinaandikwa, yani vitu vilivyopo ndani ya hiyo title unaandika katikati. Okay, so jina la title uje kuliandika hapo utakuwa umekosea. Okay, na website yako itashindwa kutambua, kwa hiyo itakuwa error. Okay. Haya, okay. Haya, tuendelee. Kwa hiyo tufanye kitu ambacho tuone chochote. Okay, kwa hiyo mwisho wa siku ukiandika, ukisave itaenda kule. Haya, tukija tushaweka title yetu inaitwa my website. Haya, tuje kwenye body, sehemu vitu vinavyoonekana. Kija kwenye body katika website, au tufanye hivi, katika kitabu, ukifungua kitabu kuna kichwa cha habari juu pale. Kile kichwa cha habari huku tunaita header, umeona, ambayo inaandikwa H, unabonyeza H, unaweza ukaandika na moja, ukafungua bano lake, then ukaja ukalifunga bano lake kama kawaida. Tag yote unaifungua, unakuja unaifunga. Na tofauti ya kufungua na kufunga ni hiki mstari kilichopo hapa. Hiki ndio tofauti yake. Okay. Kwa hiyo hii H1 maana yake ni header 1, okay, au kichwa cha habari cha kwanza. Kwa hiyo ukitaka uandike header lazima uweke hiki kichwa cha habari, I mean hii code H1. Okay. Kwa hiyo kitu ambacho unataka kuandika katika kichwa cha habari tunaandika katikati. Kwa hiyo katika header 1 labda tuandike, okay, labda za tuseme za size. Okay. Kwa hiyo iko ndo hii ndo message itaonekana katika kichwa cha habari, na hii ndo tags za kichwa cha habari. Kwa hiyo ukija ukisave, ukija file save, na Ili uwe unafanya mambo yako faster, itabidi ujue shortcut zinazotumika. Kwa mfano kusave ni Control S kama kawaida. Kwa ukija ukisave, rudi kwenye ile folder yako, mimi langu lipo kwenye desktop. Okay, ili kwetu atuliweke huko. Okay, ili hapa nje nimeweka hapa ili isimsumbue kufungua. Kwa ukija huko, ukija uki right click open with, ndio hapa tumia browser ambayo unatumia kwenye kompyuta yako. Kama ni Mozilla Firefox ni Mozilla, kama ni Internet Explorer then Internet. Ninatumia Microsoft Edge, so nitafungulia Microsoft Edge. Okay, hapa inafunguka. Na kingine, kama uki update, yani ukiandika kitu chochote kipya huku ukisave, ili uje kukiona huku ni lazima uje kurefresh. Okay, kama hii hapa ilivyofunguka tu imejirefresh. Kwa hiyo umeona huku tuliandika neno za size, umeona. Ukija kwenye website yetu tulianza kuitengeneza utakuta neno za size. Okay, na yeah, za size. Na hii title tuliyosema hapa jamani kwamba tumeipa jina la my website ni hapa. Najua nisema ionekani, nisema ionekani maanake utoiona hapa kwenye body hapa, huku utoiona huku, ila ukiangalia hapa juu katika hii tab ipo my website, kwa hiyo yenyewe ipo included hapa katika body. Okay, kwa ndio uchawi upo kama hivyo. Haya ni kwa tumesema header, kuandika kichwa cha habari header ni hiyo hapo, na hapo tutavozidi kuendelea utaona tunaweza tukafanya vitu mbalimbali. Tunaweza tukai underline, tunaweza tukaiwekea border, tunaweza tukaibadilisha rangi vyovyote vile. Kwa mfano labda tungetaka kuandika Google, tungeandika tu hapo Google. Okay, kisave Control S, kija refresh ina change, unaona saizi ipo Google. Okay, ni kama hivyo. Haya, sasa nataka nionyeshe kitu. Hii tumesema ni header 1, na pia kuna header 2, kuna header 3, kuna header 4, kuna header 5, header 6, hivyo hivyo. Kwa nataka nionyeshe tofauti kati ya header 1 na hizo zingine. Kwa ukitaka kuandika header 2, andika h2 basi. Unaona kama kawaida umefungua h2, umekuja umeifunga h2. Unaona? Haya, maandishi unayotaka kuandika katika header 2 hapa. Kwa kama unaandika Google then utaandika Google tena. Okay, save, Control S, njoo refresh. Unaona, baada ya kurefresh kuna Google nyingine imekuja Google nyingine hapa. Kwa hiyo kuna Google ya kwanza ambayo ni kubwa zaidi, kuna Google ya pili ambayo ni ndogo. Kwa hiyo ninachotaka kuambia hapa, H1 ni header ambayo ni kubwa kuliko H2. Umeona? Na kingine, code inafuata mpangilio. Kwa mfano mimi nikifanya hivi, okay, tufanye hivi huku juu tunaona ile Google ni kubwa. Mimi nifanye hivi, niweke Google H2 iwe juu, H1 iwe chini. Nikisave, nikija huku utaona Google ndogo ndio ipo juu, Google kubwa ipo chini. Na maana gani? Kwamba mpangilio, kama kitu cha kwanza ndio kitasoma, website itaisoma na ndio kitachoonyeshwa cha kwanza. Kitu cha pili website itaisoma, itaenda kuonyeshwa cha pili. Okay. Kwa hiyo H1 ni kubwa, H2 ni ndogo. Kwa hiyo tukiendelea kuandika hapa H3, umeona, tuje tuandike H4. Nataka ujue tu hizo tofauti zake. Kwa tukija huko tukija tukirefresh, unaona H1 ni hapa kubwa zaidi, kija H2 ni kubwa kidogo, H3 inazidi kupungua, H4 imepungua, hivyo hivyo. Ukiongeza kama utaweka H5, kija ukiweka Google, kija uki Control S, kija ukirefresh, unaona ka H5 kama kwa kadogo zaidi. Kwa hiyo unavyozidi kwenda inazidi kupungua. Okay, kwa ni kama hivyo. Kwa hiyo kitu.
Kingine ambacho naweza nikaelezea katika episode hii ni kwamba hiyo ni H1, kwa hiyo hiyo ni kichwa cha habari. Kwa mfano naandika Google, si ndio? Haya, nataka nielezee labda hiyo Google. Kwa kuelezea katika kitabu kuna kitu kinaitwa paragraph. Kwa hiyo huku kwenye website ukitaka kuandika paragraph, kifupi chake unaandika P. Umeona? Kwa unaandika P, unakuja unaifunga kama kawaida. Kwa kitu chochote ambacho unataka kuandika katika hiyo paragraph utaandika katikati kama huku tulivyofanya katikati, ndio? Kwa hapa ndo utaandika labda paragraph. Kwa hiyo hii paragraph maana yake ni yani maandishi tu ya kawaida, labda tu hii kichwa cha habari si Google, paragraph tu iongelee Google, labda hii ni website nzuri kuliko zote duniani. Okay, kiweka hivyo kisave, notice, kija huku refresh, unaona, umeona, kani zoom in ili muone vizuri. Unaona kichwa cha habari ni Google, then hii ni website nzuri kuliko zote ni duniani, ila tumeiandika huko. Hii ni website. Kwa hii paragraph ndo kazi yake, maandishi ya kawaida, sio kichwa cha habari, sio nini. Okay. Okay. Yeah, ndio hicho tu ambacho ningependa kuelezea kwa katika tutorial ya leo. Asanteni sana jamani, asanteni sana kwa support yenu, asanteni kwa kuchagua video yangu tena, na nawashukuru kwa kuendelea na kuwa na mimi katika hii series, na nitafurahi zaidi mkilike au mkilike na kusubscribe hapo pia. Kama hujafurahia unaweza ukadislike pia, it's okay. Na pia nitafurahi zaidi kama tutashirikiana kwa ku comment hapo chini, kama kuna suggestion, kuna comment yoyote unataka kuweka, then uiweke hapo chini, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu itanijulisha ni nini nifanye, ni nini tufanye kipamoja ili tufike mbali, tuelewe zaidi. Kwa leo tuishie hapa, ila jamani, naomba niwakumbushe, naombeni like na subscribe hizo msisahau. Okay, baadaye tutaonana katika episode ijayo.